Ambaye tuko naye ndani ya studio, na ningependelea uendelea kukaa pale. Ikiwa utakuwa na swali lako unaweza kuliandika hapa chini, tutalisoma kabisa, maana tuko direct. Tunashukuru sana, tunaona dada yetu SP amesema kwamba anatupata kabisa. Asante sana, tunashukuru. Tumeona pia amesema kwamba tuamke sasa, tuungane kwa umoja, tumtumikie Mungu. Ndio, asante. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tumeshafika Ulaya, hatuhitaji jambo lolote, tuko na pesa, tuko na kila kitu, tunakula vizuri, tunatembeza magari ya mzuri, kila kitu. So hatuhitaji tena kitu yote ile, tunasukuma ni gurudumu kwenda mbinguni. So ikiwa we bado ungali kwenye raha, basi time ni yako, enjoy tu, usiende vibaya. Karibu sana mtumishi, nafikiri tuko sawa. Jaribu kwanza.
Hapo umenisikia vizuri?
Nakusikia sasa, lakini kaa vizuri ili ukae katikati watu wakuone vizuri. Umekaa kando ya
Ya, nilikuwa nasema hivi
ndio.
tu kwamba unajua shetani anajaribu, shetani ni mtu wa bidii, shetani ni mtu wa courage. Kama ingelikuwa Wakristo wanakuwaka na courage kama vile ya shetani, nafikiri kama hii dunia ingekuwa, kama ingelikuwa watu wako na courage, bidii shetani anakuweko nayo. Shetani ni mtu wa mabidii, tunajua kama vitu anafanyaka haviendi fasi, vitafeli, lakini kwa sababu ni mtu wa courage, ni mtu wa mabidii, bidii, bidii, jo unaona anagangana gangana gangana, lakini ile bidii yake kwa Wakristo inakuwaka haina nafasi. Kama una shetani anapokuja unamuima nafasi, nilisema kwamba hawezi kuingia. Shetani anaingia wakati wewe unamfungulia mlango, na tulisema kwamba shetani iko na njia mingi ambayo anapitia kwa sababu ya kuweza kubomoa ndoa za watu. Nilisema anaweza kupitia kwa marafiki, anaweza kupitia kwa mke mwenyewe wala mume mwenyewe, anaweza kupitia hata kwa mafamilia zetu wenyewe, familia ya mke, familia ya mume, anaweza kupitia, ana njia nyingi, lakini ni wewe mwenye ndoa, mume na mke, kujua wapi mnaweza kushikilia kwa sababu ya kuepuka shetani asiweze kuingia ndani ya ndoa zetu. Kama vile nilisema, ulimpata hapa, tulisema mfano wa Yesu Kristo. Shetani alimjaribu lakini hakumpatia nafasi. Na ndivyo hivyo na sisi, wakati shetani anapokuja kujaribu kuleta vurugu, ni kujua kwanza na kuelewa kwamba, unajua, kutaka kuelewa hali ya shetani, unajua sema ndani ya ndoa, ukiona watu walikuwa vizuri, unaona kuna vitu vinaanza kuingia, mke tena heshimu Bwana, atii Bwana, jua kwamba tayari kuna hewa ambayo zinaingia, na hizo hewa ndizo hewa za kutambua na kuzipiganisha, kwa sababu mtu unaona mtu mwenyewe ana change tu mara moja, wala hata mume anaweza kuchange mara moja, na alikuwa vizuri ana change. Hapo ni kutaka kutambua kama hii hali inaweza kuchange, kujua kama tayari Mungu ile familia imeingililiwa. Sasa ni sisi ni kukuwa makini na kujua hata kama hali inakuwa vile, ni kufanya bidii kuomba Mungu ile hali ipate kutoka, hali irudi tena katika hali ya normali vile ilikuwa. Lakini wakati mnaregea, mnaona tu vitu mnaviacha vile vile, huyu anajibia na huyu anajibia, mnakorofishana mnyumba, tayari mnampatia nafasi. Na mlango mnampatia nafasi. Hata marafiki pia, kuna marafiki wabaya wa kuleta uchonganishi, wanaweza kupitia kwa marafiki wanaleta uchonganishi na kuweza kugomanisha maneno ya uongo. Huyu alisema, huyu alisema, kwa maneno yako alisema, juu anataka kuwagomanisha. Huyu ule mtu ukisikia maneno ya rafiki, rafiki unamtia mbele, unamsikiliza maneno yuko nakwambia, huko unampatia nafasi shetani aweze kubomoa. Juu maneno yuko nakutia haiko maneno ya mzuri, iko na kujenga, iko na kubomola kichwa. Wakati anakutia maneno unasikia. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja alikwenda kazi, akapita kuta kwa akasaidia dada mmoja kusukuma tu mai, kusukuma tu. Mtu alimwona akapiga telefoni mke wa mtu. Ase naona mume wako iko kumate, iko na mke fulani iko namsaidia kusukuma. Kama ingelikuwa mwanamke ana busara, akisema huyu bwana ameniambia anaenda kukazi, wacha muona mmoja mtu na mwingine mwanamke iko nasukuma, ingelikuwa ni nini? Lakini mwanamke alikuwa na hekima akaelewa. Lakini alikia kumuuliza kwambia ni mtu fulani, kumbe alikuwa mshirika wake wa kanisa, Alimkutanisha ndio akamsaidia kusukuma aende ampakizie mai mugari. Sasa kama ingekuwa mtu mwingine ana nafasi, angepoteza nafasi, anaweza kusema wewe kazi leo unakuwa kwa mtu mwingine bwana, fuyo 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 fuyo, shetani anaingia.
Shetani, shetani.
Acha nikupatie ngine mfano moja ndani ya ndoa. Ili mfano ambaye alikuwa mchawi alitosha ushuhuda. Alisema kwamba mtumishi wa Mungu alimtafuta njia zote, alikuwa Lubumbashi alimkosa. Lakini wachawi walifanya mbinu zao zote kumwangusha ule mtumishi. Wakasema kama wakamtumia mwanamke akageuka. Mwanamke akageuka kama vile walisema ule mwanamke alitokea kama alitokea kuzimu, akakuwa nyoka, akafika pale mbele ya mlango ya yule pastor, akakuwa Prado, akachukua Prado, wala mini jeep. Ikakuwa Sunday, ule pastor alikuwa kama mjene ya semaine kukanisa. Wakati aliteremuka, wakati ule malaya aliingia muli, kumbe ilikuwa ni shetani. Wakati alipoingia kugonga mlango, bibi ya pastor akatoka. Akamwambia mume, tafuta bwana yangu. Ule bibi ya pastor akamwambia, bwana yako nani? Akamwambia no, bwana wangu anaishi hapa, ule mchungaji. Unaona shetani anajigeuza. Ule bwana akasema pastor. Akamwambia no, hii wiki mbili, hii wiki yote tulikuwa na yeye kwangu. Sasa alikuja ndo akaniambia nimfuate hapa. Sasa mke aliona kwamba kweli hii wiki yote mume wake kuwa hapa, alisema alikuwa mafutani. Na huyu mtu alisema kama hakukuwa mafungo, alikuwa kwake. Akaitika. Kumbe ni kweli. Wakati ule mwanamke alisema vile, ule mwanamke akasikia vile bwana kutoka kuangalia, akamwambia mimi sikujui wewe ni nini? Mwanamke akamwambia unanidanganyaka, kumbe unaenda kwa mwanamke mwingine na nini? Mwanamke bwana anasema huyu mtu mimi simjui na sijawahi kukutana naye, simfahamu. Ule mke akatoka yake akafungua gate, akafungua gate, akachomoka yake na akadisparate. Bibi na bwana wakaanza mafarakano mwenyewe. Farakano hiyo dimanche, farakano bwana, mafarakano mafarakano, bwana kutoka mgari, anatoka mpango, akaenda kanisani, fika mjia akafanya aksida, akafa. Wanakuambia yule pastor alienda pabaya. Kwa sababu gani? Shetani alimpatia nafasi. Ndio nitaka kusema kwamba kuna pasho tunakuevite mambo mengi sana hata ndani ya mafamilia kumpatia nafasi zaidi wanamke na wanawake, wanaume, tuevite sana kuwapatia nafasi ndani ya ndoa, ndani ya nyumba wetu. Shetani asipate nafasi. Shetani iko mjanja, anaweza kupitia njia nyingi ya kuweza kuangusha.
Ndio. Nikiuliza swali lingine kama tunavyoendelea, nikiuliza swali unaweza kuwa umewahi kujiuliza kwa nini shetani huwa anapenda sana kuatake mandoa ama familia za Wakristo, watu ambao sana wamesimama katika neno la Mungu. Shetani ndio anapenda kuatake sana pale. Juu ya nini?
Shetani kama asante sana, kama vile nilitanguliza kusema kwamba shetani ana atake sana mandoa, ni kwa sababu kwanza nilisema kwanza ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ya kwanza ilianza katika bustani la Edeni. Kitabu cha Mwanzo inatuambia kwamba wakati Mungu aliumba vitu vyote, wakati aliumba kila kitu duniani, Mungu akasema kwamba aumbe mwanadamu kwa mfano wake. Ndio Mungu akamuumba mwanadamu, na Mungu akamweka mwanadamu katika bustani la Edeni. Na ile bustani la Edeni Mungu alimweka mwanadamu mshamba la bustani la Edeni kwa aweze kuilinda, aweze kuipalilia ile bustani. Na hapo Mungu kuna maagizo Mungu, ukisoma hapa katika Mwanzo, Biblia inatuambia kwamba Mungu Mwanzo, ukisoma hapa Mwanzo mzuri, wakati Mungu alimpatia maagizo. Unasikia, alimpatia maagizo akamwambia hivi katika Mwanzo 2, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sikia Hapa unasikia hapo Mungu alifanya bustani akaipatia mwanadamu aweze kuilima, aweze kuipalilia, aweze kuilinda na kuitunza. Lakini baada ya pale mstari wa 18 akasema, Bwana Mungu akasema hivi, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Hapo sasa ndo hapo ilianzia hapo. Mungu, mpango wa ndoa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa binadamu wala mpango wa shetani kama nilivyosema. Ni Mungu ndio ni mpango wake. Akamfanyizia mwanadamu, akamfanyizia msaidizi. Na kwanza nimpatia msaidizi. Ukishuka hapo mbele historia tu, ukianza mstari wa Mwanzo 3, Biblia inatuambia kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Na Adamu, nyoka akaenda kwa mwanamke, akamwambia mwanamke, je, Mungu alisema msile matunda ya bustani? Mwanamke akamwambia, Mungu alisema tunaweza kula matunda ya bustani, lakini tunda iliyokuwa katikati ya bustani tusile, kwa sababu tukila tutakufa. Shetani akamwambia, hakika hamtakufa, hamtakufa. Mkila ile tunda mtafunguka macho. Amen. Yes. Anasema mkila tunda hilo mtafunguka macho, mtakuwa na akili kama vile Mungu. Nasikia shetani tena anaweza kuzungumza, anakuwa Mungu. Mwanamke anampatia nafasi, anamwambia hivi, hakika mkila lile tunda hamtakufa, nanyi mtakuwa kama vile Mungu, mtajua mema na mabaya, mtafunguliwa macho. Na wakati mwanamke alisikia vishawishi vya shetani, na shetani mwanamke akamata tunda akala. Wakati Biblia inatuambia kwamba mwanamke lile tunda akawa ni nzuri la kutamanika tena la kupendeza katika macho, ukiliona mpaka mwanamke akamata lile tunda akalikula, akaona nakula, akalibeba tena mume wake naye akala. Wakati alipokula ile tunda, vile vile shetani alisema kweli, wakafumbuliwa macho, wakajikuta wako uchi. Wakati walikuwa wako uchi, ile uchi wanasema uchi sio uchi, ilikuwa utukufu wa Mungu uliwaondokea, kwa sababu walikuwa unaokuwa katika Mungu unakuwa katika utukufu, lakini ule utukufu wa Mungu ulikuwa umeondoka.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wakati ule utukufu wa Mungu umetoka, wakashikuta wako uchi.
Ukaondoka.
Sasa ndio hapo Biblia inatuambia kama wakaenda kufanya kujishonea majani, na Biblia inatuambia kama ilikuwa pande majioni, Adamu akasikia sauti ya Mungu inatembea katika bustani. Adamu ikabidi aende afichame, na Mungu akaanza kumwambia Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia, nimejificha, nimeogopa kwa sababu niko uchi. Mungu akamwambia, nani alikuambia kama uko uchi? Je, ulikula ile tunda ambalo nilikukataza? Adamu akasema, ni huyu mama uliniletea huyu. Unaona, haikuwa mpango wa Mungu. Huyu Mungu, huyu mama uliniletea ndiye alinipatia ile tunda. Mungu naye akamuuliza huyo mwanamke, ni nani alikuruhusu? Shetani. Hapo ndo Mungu akaanza kuwalaani wote, kuanza kulaani akalaani nyoka, akalaani mwanamke, kuzaa kwako nitakwambia machungu. We mwanaume usikia sauti ya mwanamke ukala tunda, maisha yako utakula jasho yako, ni kutoka katika mavumbini utarudi katika mavumbi. Ndio mwanzo wa matatizo na ndio mwanzo wa mavifo, kwa sababu shetani aliona kwamba njia zake zote yake yeye na Mungu ya kwake uhusiano umekatika. Sasa iko mbio kutafuta wale ambao tena nao katika jana. Sasa wakati unampatia nafasi, shetani anaingia. Ndio shetani akavuruga hiyo ndoa. Na ndio hata leo shetani hajachoka, anajua benye bibi na bwana wanaikala katika amani. Ndoa ni mpango wa Mungu. Lazima shetani alete vurugu, awatenganishe, kama vile alileta vurugu katika shamba la bustani la Edeni, ndivyo hivyo Mungu shetani tena achoki. Lakini kama umpatie nafasi hata ingie. Mimi nasema kila siku wanawake, mwanamke unapoolewa, mume wako ndiye anapaswa kuwa rafiki yako, mtu wako wa karibu, kwa sababu tatizo yako kipata itakuwa kichwa yake. Mimi nasema kila siku, nikajifunza pale, nikasema ingelikuwa kama Adamu, Eva alikuwa karibu na Adamu ile wakati ndanganya.
Kwa sababu enyo akuenda kwa Adamu, kwa sababu angeweza Adamu, angeweza mwanaume, alienda kwa mwanamke, kama wanasema ni viumbe vidhaifu. Alienda kwa wewe ule yuko faible na ndio akaenda kupitia kwake. Lakini kama angelikuwa karibu na nyoka, kama mazungumzo ya nyoka, shetani na mwanamke, Adamu hakukuwa pale, mwanaume hakukuwa pale. Kwa maana angekuwa pale angemkatazaka siku ile tu. Na ndio hiyo ndio mwanzo ya kuatake mandoa. Shetani hawezi kupenda ndoa ambazo zimeunganishwa Mungu. Shetani hawezi kuambulia. Ona tu mandoa tu zenye hazina za walevi, mandoa zenye hawana msimamo ya Kristo. Na amani, wako na kimya kabisa ndani ya mandoa zao. Kwa shetani ana business nao. Shetani yuko na business ya kutafuta wale wamewekanisha katika Kristo, katika ndoa, ndio shetani anapambana nao. Juu aharibu tu ili apate wale watana nao katika jana. Asante sana.
Wow. Niko na maswali zangu 5 nilikuwa nimeandaa kwako. Saa hii tushabeba 2. Kuna baki 3. Na kuna swali lingine walishatuma kutoka Kongo tena. Kwa sababu watu wa Kongo wako wanatufuata. So kuna swali wameniuliza nikuulize tena. Swali wameuliza hili linasema hivi: swali langu linaelekea kwenye pointi ya mada. So nilitaka kujua kwa kina zaidi kuhusu upendo. Je, mke mwema anatakiwa kuwa aje ndani ya ndoa? Hiyo ni swali yake ya kwanza aliuliza. Akauliza pointi ya pili akasema na thamani yake, yani anatakika kuwa aje ndani ya ndoa na thamani yake ndani ya nyumba ni ipi? Thamani ya huyo mke ndani ya yani mke mwema anatakiwa kuwa aje ndani ya ndoa na thamani ya huyo mke ni gani ndani ya nyumba? Hiyo ndio swali limetoka Uvira. Sahi wako wanafuata.
Biblia inatuambia, asante sana kwa ambaye anauliza swali. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Na kama tunasema kwamba vitu vyote mke Mungu ndo alimpatia Adamu, alimlalisha katika usingizi akampatia, akamtosha katika mbavu yake akampatia mke. Na mimi naweza kusema kwamba Mungu anaweza kupatia mke, lakini baada yetu kumpatia shetani nafasi, shetani anakuja kuharibu ndoa hata kama Mungu amekupatia. Alimpatia Adamu msaidizi, lakini ule mwanamke alimpatia shetani nafasi kumsikiliza. Mke mwema, Biblia inasema kwa Biblia tuone kwanza, katika Biblia inatuambia kwamba mke mwema ni naye ajuae mke mwema. Ni mke mwema ni mke ambaye anajali maslahi ya mume wake, anajali familia yake, anajali nyumba yake. Ule ni mke mwema. Mke ambaye iko mtiifu mbele ya mume wake, mnyenyekevu. Ukisoma Waefeso, Biblia inasema kwamba Waefeso 5 anasema enyi wake tiini, mwatii waume zenu kama vile kanisa linamtii Kristo. Linamtii Kristo. Ni shida wanawake wa masiku utiifu hakuna, kwa sababu shetani amewaingililia na kuwapandisha kiburi. Mwanamke anaweza kufanya mambo anataka, hata ambia mume, anaweza kuondoka, hata anaweza kupanga programu bila kuuliza mume wake. Ndio tatizo tunakuwa nazo, kwa sababu hiyo yote ni njia moja za kupatia shetani. Lakini mwema ni mke ambaye anaangalia familia yake, nyumba yake. Familia yake ni nini? Familia yake ni baba na mama na watoto, ndio familia yake hii. Nafikiria hivyo, ningezungumza hiyo kwa sababu ningefafanua zaidi, lakini muda wetu uko naenda.
Ndio, tunajua. Okay, tukikimbia nilikwambia kwamba niko na maswali 5. Hii ilikuwa ni swali kando. Sasa zangu kuna baki 3. Nitaenda nazo haraka haraka. Ningekuomba kama utakuwa na wakati uzinijibie tu. Ningekuuliza hivi swali ambayo ningeeleza kuuliza. Namna gani familia, shetani anaweza kuingia katika familia kwa kubomoa ndoa? Ama je, kuna uwezekano shetani anaweza kupitia katika familia ili aweze kuharibu ndoa za hawa wanandoa?
Yes, shetani asema shetani anaweza kupitia kwa mtu wowote kubomoa ndoa. Unajua hapa ni kuwa makini sana, ni mke na mume ni kufahamu kwamba wafahamu kwamba ndoa ni nini. Ndoa ni kitu cha muhimu sana, na Mungu anaikamatia kitu cha thamani sana. Ukicheza katika ndoa, maisha yako unayaharibisha, njia zako za Ukristo. Kuna watu walikuwa Wakristo wanatumikia Mungu, lakini kwa sababu ya ndoa walimwacha Mungu, walienda kuoa wanawake wa pili kwa sababu ndoa, shetani aliingia. Na mume na mke kukuwa makini kutoka kama kuna watu wameolewa hawajui nini walikuwa wakifanya katika ndoa. Wameolewa kwa sababu waliona mtu mwingine ameolewa, rafiki aliolewa, mkubwa aliolewa, mkubwa aliolewa, naye anataka kuolewa, lakini ajui ni kitu gani ambacho kilimleta katika ndoa.
Naona ni kama tunakuwa na shida na network yako simama simama.
Hizo ambazo zinaleta
Kuna katika.
ndoa nyingi zinaharibika. Oh, pole. Ndoa nyingi zinaharibika sana. Unasema kama ndio, aidha familia yake, aidha familia ya mume wanaweza contribute ndoa kuharibika. Ile ni ukweli kabisa, hiyo siwezi kukataa kabisa. Kuna mandoa zingine zinaharibika, familia pia wana contribute. Kitu tunapaswa kufahamu kwamba kwa mashule tulisoma katika sociology, tunajua kama ndoa, familia iko composed na watu watatu: baba, mama na mtoto. Mimi kwa mfano nina ndugu zangu, nina dada zangu na wazazi wangu. Wazazi wangu hawako ndani ya familia yangu. Ndio tatizo watu wanakuwa kuondoka katika ndoa. Mume alioa, mke aliolewa, lakini hajaacha familia yake. Lakini mimi najua kwamba wakati mtu anapooa enda kufanya ndoa, unakubali kuoa wala kuolewa, kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo katika familia kwenu nyumbani unapaswa kuviacha sasa, kwa sababu unaenda kuambatana. Biblia inasema katika kitabu cha inasema kwamba Waefeso, tutawaacha wazazi, tutaacha wazazi, tutaambatana na mkeo. Hapa neno ni hapa, ukisoma Waefeso, ukisoma Waefeso vile inasema kwa Waefeso, Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 5 nafikiria, Waefeso 5, Waefeso 5 na mstari wa 31, inasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Nasikia Biblia inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapo ukisoma mzuri, anasema hapa ataambatana na mkeo nao watakuwa mwake. Anaonyesha mwanaume ataacha wazazi wake, ataacha mama yake na ndugu, ataacha familia yake, ataambatana na mkeo na watakuwa mwili mmoja. Sasa problemu iko, kuna wanaume ambao wanaoa lakini hawakuacha wazazi wake. Kuna watu katika mafamilia walioa mke, lakini decision kama mke anachukia wazazi wake, mama anafukuza huyu mwanamke, mwanaume anafukuza bibi yake. Tu mapenzi haelewi kama mwanaume haelewi mambo gani, na hii haistahili kuwa vile. Lakini pia anasema utaacha wazazi wako baba na mama, utaambatana na mkeo, mtakuwa kitu kimoja. Hapa ukisema kama anasema hapa, anasema kwamba utaambatana na mkeo, hapa ni kama ni mke, wewe mwanaume utaambatana na mkeo, mtakuwa kitu kimoja. Lakini tena ukisoma Zaburi hapo watu wanasema kwamba ni mwanaume peke yake ataacha. Hapana, tatizo yenyewe pale. Soma Zaburi 45 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Zaburi 45 na mstari wake wa 10, 11 inasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umtii. Unasikia vile vile anasema Waefeso tena anasema kwamba mwanaume atamwacha baba na mama, ataambatana na mkeo.
Ni unasema ni Zaburi ngapi? Ni Zaburi ngapi?
Zaburi 45 mstari wa 10 na mstari wa 11 anasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umtii. Hapa shida mfalme hapa nataka kuonyesha ni bwana yako. Sasa unajikuta hapa anasema hapa kunaambia ni binti. Binti wakati unajiangazia kuolewa, hapa nakwambia na mke na mume mnapashwa kurelease, kujirelease mfamilia yenu, unaenda kufanya maisha yako. Tatizo nyiko kuna mafamilia ambao wako na maproblemu ndani ya kuleta mafuta yetu ya nini, unajikuta kwamba manyumba mingi zinaharibika. Mtu ulioa mke, wewe mwanaume uko rafiki ya mama, mama anafuatilia mpaka nyumba yako, unamsikia mama yako anaambia wewe bwana, huyu mke wako mimi simpendi, na mume unafukuza mke wako. Na vile vile pia vile vile wanawake pia anasema Biblia inasema sikia binti, utege utazame na utege sikio lako, wasahau watu wa nyumba ya baba yako. Kuna watu wanaolewa lakini hawaache mafamilia zao, walienda kuolewa lakini decision inatoka kwao. Huko naolewa vitu kunatafuta huko nabeba kwenu, ile ni makosa kabambi hiyo. Na mafamilia mingi ndio zinabomoa nyumba. Uliowesha, ulipokea mali, unampana msichana wako aende kuolewa, lakini nyumba yake unaanza kuifuatilia, nyumba yake ndio kupatia malua. Hakuna na hapa anasema ni hivi, anasema hivi watu wako, sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nao umtii. Watu wengi wanaume hawawapendi wake zao kwa sababu wanawake wengi hawakutoka waliolewa, lakini mguli kwao. Hatusemi kama kuwasahau wazazi, hatusemi kusahau mafamilia zetu, hapana, lakini priorite haiko familia yako penye ulitoka. Priorite ni nyumba yako kwanza, mume wako na watoto wako ndio priorite. Vitu vyote ni nyumba yako kwanza. Hautatia tena watu wa nyumba yako penye ulitoka ndio uwatie priorite. Jua kwamba ule bwana hatakupenda na ule bwana itakuwa ni shida katika nyumba ile ndoa, mtampatia shetani nafasi aingie na atawale na italeta vurugu tu, kwa sababu Waefeso wanasema mume utaacha baba yako na mama yako uambatane na mke wako, uambatane na mume wako na mke wako. Na vile vile pia anasema hapa, sikia binti, utazama utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umtii. Unasikia vile anasema hapa eh? Watu wengi wazazi hawawache watoto wao waliolewa, amuwachilie. Wazazi wanakuwa watu wa kuleta vurugu ndani ya familia. Hiyo namba ya mwanaume ndani ya mwanamke, wote wakiingia ndani wanaleta vurugu. Wademai wanaingia wanaleta vurugu, washemeki wanakuja wanaleta vurugu. Ile ndoa shetani mnampatia nafasi. Kuna nafasi ya kupatia mama nafasi, kuna nafasi ya kupatia bibi nafasi, kuna nafasi ya kupatia baba nafasi, kuna nafasi ya kupatia bwana nafasi, ndugu vile vile. Kuna kila mtu ana nafasi yake, lakini ukitamani mume wako akutamani kama vile anasema hapa, utoke kwenu. Lakini wanawake wale watoki kwao, waliolewa lakini projet ni kwao, waliolewa wakirudi mambo tu wanafanya ni kwao, bila hata mume kujua. Ile ni kuolewa hiyo. Na mafamilia pia wana contribute nyumba kubomoka. Vile nyumba iko mudanger, iko mshida sana. Leo nitakusema hivi.
Asante sana. Nafikiri kwa swali langu ndio.
Na pia nitakuongeza jambo lingine. Lile jambo unajikuta kama wanawake wengi hawapendi watu wa control. Kama mke ulijua kwamba Unataka kujiangalia kwa mambo ya ndoa, na kama wewe ni Mkristo, Biblia inasema Bwana Kristo ni kichwa cha kanisa. Kama wanasema Kristo ndiye mume ni kichwa cha mkeo kama vile Kristo ni kichwa cha mkeo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Na ndivyo hivyo Biblia inasema kanisa inalinganishwa. Ye tii Kristo kama utii mume wako, kanisa la mtii Kristo. Bwana ni kichwa cha mkeo kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Ikiwa wanawake wengi wanajiangaisha katika ndoa, hawapendi wakuwa kontrol na bwana. Kama mpendi kuwa na kontrol na bwana, kwa nini kuolewa? Si ubaki usiolewe. Usijiangaje katika ndoa na unajua unataka kujimaintainir tu vile vile ulikuwa kwenu, ulikuwa huru, unatoka hapata kuuliza kitu, unafanya kila kitu vile unataka, na unachangaje ndoa. Jua kama Bwana atakontrole. Bwana anapenda kukontrole. Kama unajua kama upendi ukue huru, hapana kujiangalia vitu ya ndoa, uwe huru juu ufanye mambo unataka. Na vice versa, hata kwa mwanaume naye vile vile pia naye anapaswa kuwa naye pia wakati unapooa pia naye vile vile naye wanapaswa kuoa nafasi moja ili nyumba ipate kushimama aone baraka za Mungu. Asante sana.
Shukran sana, nashukuru kabisa. Nilikuwa nataka kuuliza hilo swali lakini umelijibu kusema kwamba mume ataacha baba na mama yake. Nilitaka kuuliza, je, ni mume peke yake ndo anapasha kuacha baba na mama? Hapana mke? So uzuri kwa sababu umekwisha kulielewesha kidogo. Sijui kama kuna kitu taongeza pale kwa hilo swali ningependa kuuliza, kwa sababu hilo ni swali langu la pili mwisho, ili niweze kuuliza swali la mwisho na tuende kumalizia hapa.
Mimi nitaka kusema tu kwamba tu katika ndoa na mke na mume, watu waelewe kwamba wakati unajiangalia katika kuolewa, ujue kwamba umekubali kuolewa, na kama wewe ni Mkristo usimpatie shetani nafasi. Adabu iko muhimu sana katika nyumba. Unajua, nilikuwa nikisoma nafasi moja, kuna watu wanasema kwamba, nagusia pale, kuna watu niliwahi kujifunza kusema kwamba wanasema kwamba juu ya utiifu. Ukisoma vizuri vizuri katika utiifu, Biblia inasema kwamba kuna baadhi ya watu unaweza kuwatii ndani ya Biblia katika maisha, wa viongozi wa kanisa, wazazi, mume, wa viongozi wa kazi. Lakini Biblia inasema kwamba enyi watoto muwatii wazazi wenu ili siku zenu ziwe nyingi. Sijui kama inasema vile, enyi watoto muwatii wazazi wenu. Tusome kwanza hapa vile Biblia inasema. Wakati Biblia inasema kwamba enyi watoto muwatii wazazi, ndio tuwatii. Tunapaswa kuwatii wazazi, tunawatii kwa vitu gani? Lakini unawatii, lakini wakati walisha kurelease, unaenda kuolewa kwenye nyumba yako, kuna vitu mzazi anaweza kuambia, unajua kama hivi vinaweza kuleta probleme, na hivi vinaweza kuleta probleme. Unaangalia vizuri, unashika na vibaya, unachukua. Kuna mzazi anaweza kuambia uliolewa, uende fanye ukahaba juu mletee franga. Yako mashauri mazuri. Wala mzazi anakuambia kama usiheshimu bwana wako, wala usionyeshe bwana wako franga juu mpatie franga. Ulikuwa unampatia franga. Hiyo haiko mashauri mazuri. Nikutaka kubomola vurugu kuleta nyumba. Mimi najua kama mambo ya utiifu, ninajua kama katika Tito 3, tusome kwanza Tito 3, Biblia inasema nini? Tusome Biblia ya Tito. Tito 3. Tito 3. Biblia inasema nini katika Tito 3? Iko Tito 3 inasema hivi. Tito 3. Tito 3 inasema hivi. Tito 3 3:1 inasema hivi.
Biblia inasema hivi: wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Biblia inasema vile, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii. Hapa Biblia inatuambia kwamba kuwatii wenye kuwa na mamlaka, watu kama na nani, watu wakuu wa serikali tunapaswa kuwatii. Lakini nataka kusema kuna juu ya manyumba mingi inaharibika, mafamilia inaharibisha manyumba mingi. Kusema kama ifo kutii mzazi anakuambia, ni Biblia inasema kama mzazi wako hapa duniani ndio mzazi wako Mungu wako wa pili, unapaswa kumtii. Mtii kumema, hapana kwa mabaya, kinyume na Biblia. Tukisoma wakati hai maandiko ni mitume ndio walikuwa wanaandika kusema kutii wakubwa wa serikali, ifo kuwatii wakubwa wa serikali. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume kuna vitu ambavyo unaweza kuona kwamba vinaweza kuleta madhara, hauwezi kuvitii. Wanakuambia utii wakuu wa serikali, lakini ukiona kama vinaweza kuleta madhara hauwezi kuvitii. Ona vile Matendo ya Mitume nasema, Matendo ya Mitume nasema hivi, Matendo ya Mitume nasema hivi, Matendo ya Mitume 5 na mstari wake wa 27 hadi 29. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akasema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. 29 anasema hivi, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amena. Unasikia vile anasema? Hao mitume ndio walisema, walihubiri kusema kwamba inafaa kuwatii na kuwaheshimu wa viongozi wa serikali. Na ni hao hao tena mambo ya Mungu wakawaambia, tuliwakataza msihubiri kwa jina la Yesu, msiletee watu jina hii, mnataka nini? Lakini sikia yule Petro akawajibia akasema, Petro na mitume wakawajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Inatupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Kuna vitu ambavyo wanaweza kuambia kwamba mzazi wako anakuambia kumtii, hatukatai, lakini wakati umekwisha kuolewa unaweza kufanya nyumba yako, anaweza kuambia maneno na kuambia hii ni mzuri na hii ni mabaya, lakini hata kumtii, kusikia kile kitu anakuambia isikuletee shida katika nyumba. Mitume walisema kwamba, wakauliza, je, inatupasa kumtii Mungu wala binadamu? Inapaswa kumtii kwanza mbele Mungu. Kama Mungu anasema mbele, vitu vyote tunapaswa ni Mungu. Ndio ile tatizo katika manyumba nyingi ziko na matatizo, kwa sababu watu wameolewa, wamepokea mali, lakini watoto hawawareleshi. Na hiyo ni hatari katika nyumba, na just nyumba tu pia. Siwazie kama ile ufalme wa mbingu wanaweza kuurithi ni ule mwenye anamshawishi vibaya na ule na mwanaume na mwanamke, sijui kwamba kama wanaweza kurithi ufalme wa mbingu. Siwazie kwa sababu unakeuka maneno ya Mungu. Tumesoma hapa, mume atamwacha baba na mama, ataambatana na mkeo. Zaburi anasema, binti sikia na utege sikio, usahabu nyumba ya baba yako na ya ndugu zako, ili mfalme autamani. Au kutamani kwa sababu gani? Au kuacha. Uliolewa kwa nyumba imeko kwenu, uliolewa kwa nyumba vitu vyote kwenu. Unataka mwanao akupende namna gani? Wewe mwanao akupende namna gani? Hapo shetani anakuwa anaingia ndani ya ndoa, na hapo akichukua nafasi, shetani akisha kuingia kumtosha haiko rahisi. Amen.
Nilitaka niulize swali la mwisho lakini kuna swali lingine limeingia hapa linasema tafadhali, wanasema tafadhali, tafadhali, tafadhali anijibie hili swali. Naona sura yako iko na katiko, uko nasonga mbele sana mpaka simu na kukata sura. Kaa pale pale ndio unakaa mzee.
Sema tunasikia.
Ili swali anauliza hivi, swali langu la mwisho, je, mwanamume ana nafasi gani kwenye ndoa yake, na mke pia atachukua nafasi gani? Vrema nisaidie.
Mwanaume anachukua nafasi gani ndani ya ndoa? Mwanaume ni kichwa cha nyumba, yeye ndio shefu wa nyumba. Na mwanaume ambaye anayeacha mwanamke ndio kichwa cha nyumba, ule mwanaume nafikiri Mungu ataweza kumuuliza, kwa sababu anaenda kinyume na maandiko, anaenda kinyume na maandiko. Lakini Biblia isemi vile mwanaume iko shefu wa nyumba yake. Katika bustani ya Edeni, mwanamke mwanaume Mungu alimtia kuwa shefu kwa Adamu, kwa Eva. Maana yake mwanaume iko kichwa na mwanaume ndio hiyo, mwanaume iko kichwa cha mkeo, mwanaume iko shefu. Hakuna mwanaweza kugeuza ile maandiko, hata kama leo wanamke wanaweza kugeuka na manchi tunaishi ndani, kwa sababu serikali ya hii za nchi zinaongozwa na shetani, wanageuza Biblia, wanafuata makatiba. Lakini mwanamke anayeokoka, anayejua Mungu, amependwa na neno la Mungu, hata katiba ya hapa anaheshimu mume wake, anajua hata mseme mwanaume ndo iko juu ya mume, lakini mwanamke anaokoka anashuka chini, hawezi kufanya kitu bila kuambia mume wake, kwa sababu anajua yeye ni Mkristo, anapata maandiko. Mwanaume pana nafasi katika nyumba, iko shefu, yeye ndo patro, yeye ndo shefu wa nyumba, yeye ndo kichwa cha mkeo. Kama vile Biblia inasema kwamba mume ni kichwa cha mkeo, kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Asante.
Asante sana. Najua ndugu ambaye anatufuata kutoka Uvira anaweza kuwa ameelewa sasa hayo maswali. That means kama mwanaume ni kichwa cha nyumba, na lile ambalo maybe mimi ningeuliza, huyu mwanaume ama huyu mwanamke atajitambuaje kwamba amekuwa kichwa yeye kuliko mwanaume akuwe kichwa? Ama huyu mwanaume atajijua kwamba yeye amekuwa mkia ama ameshuka? Yaani atajuaje kama mie hapa venye niko nafanya siko tena kichwa mwa hii nyumba, ama mie hapa niko nafanya siko tena, nishakuwa mkia mwa hii nyumba? Ama mwanamke anajua mimi kufuatana na matendo ninafanya ilishaonesha kama mimi ndio nishakuwa kichwa mwa hii nyumba, ataelewaje? Je, kuna utofauti yoyote inawezaonesha?
Ninafikiria kwamba kwa sababu ya kutafuta amani, Biblia inatuambia tafuteni amani na watu wote, fanyeni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Katika kitabu cha Waebrania, fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote. Wakati unamuelewa mwanamke